Kupitia Insta story jana, Baleke alionekana akiwa kwenye ndege akiambatana na wakala wake, huku kukiwa na maneno ya kuaga yanayosomeka goodbye Tanzania. Lakini Simba wakaja kubainisha kwamba Baleke bado yupo sana Simba na ameenda ku renew passport yake, passport imejaa, hawezi kuingia Uturuki ambapo Simba wataweka kambi. Baleke amerejea nyumbani kwao nchini Kongo kubadilisha passport ya kusafiria ambayo imejaa, tofauti na mashabiki wengi wa soka walivyodhani kuwa anaondoka Simba baada ya kupata timu nyingine. Leo hii pia msemaji wa Simba Ahmed Ally amezua jambo jipya kubwa akisema akiondoka Baleke watamsajili Fiston Kalala Mayele. Yeye ameandika hivi: naona mnafurahia sana taarifa ya kuondoka Baleke. Ni wataarifu tu, Baleke atarejea hivi punde baada ya kupata hati mpya ya kusafiria pasipoti na atajiunga na timu Uturuki pre-season. Lakini niwaambie tu kama tukiamua kumuondoa Baleke nyie ndo mtaathirika zaidi, maana tutamchukua huyo mkongo mwenzie aje kuziba nafasi. Sasa jukumu lenu ni kuomba dua Baleke apate pasipoti yake mapema arudi kazini. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akisema kwamba Baleke akiondoka Simba wao watamchukua Fiston Kalala Mayele ambayo ni mkongo mwenzie. Fiston Kalala Mayele pia amekuwa akihusishwa kwamba atajiunga na Simba mara baada ya Simba kupata nafasi ya kushiriki Super League. Fiston Kalala Mayele ambaye pia ni mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC na kuisaidia timu yake ya Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku USM Alger akiwa ni bingwa. Lakini Yanga kwa makombe hapa nyumbani wamechukua ligi kuu ya NBC, Fiston Kalala Mayele akiwa kwenye kikosi. Pia wamechukua kombe la FA, Fiston Kalala Mayele akiwepo kwenye kikosi, lakini hakucheza fainali dhidi ya Azam ambapo Yanga alishinda ushindi wa goli 1-0. Lakini katika ngao ya jamii Fiston Kalala Mayele alikuwa sehemu ya kikosi na kuisaidia timu yake ya Yanga kuchukua ngao ya jamii mbele ya Simba kwa kuifunga magoli 2-0, mlinda mlango wakati huo akiwa Beno Kakolanya.